Sasa sitaki kunichekesha mimi mpaka sasa hivi. Ila mimi nikiwa kama rais wa keke wote Tanzania, nakumbuka kwenye hizi siku mbili tatu wakati wanajiandaa kwenda kucheza ule mchezo ule, nilisema Azam FC na Watoto wa Modi, shamba la Bwana Eli, mbuzi wa Bwana Eli, pipa na mfuniko, Asha na Ashura. Na nilimtahadharisha Azam na nilimwambia Azam FC kama atacheza ule mpira kama tuliocheza nao nusu finali kule Mwanza kule, toto la Mudi linakwenda kufa. Lakini mpira wa Azam na watoto wa Modi sijiutabiriaje hata siku moja, kwa sababu Azam na watoto wa Modi, yani Asha na Ashura, yani Maria huyu inaenda huku na ya huku inarudi huku. Kwa hiyo leo walikutana Asha na Ashura. Sasa toto la Mudi baada ya kuona tumefanya parede la kufa mtu, mwisho siku akatembeza kibasha kwa shoga yake nani yule Azam FC. Mwisho siku ukiangalia hata pira lenyewe jinsi lilipopigwa pigwa, unaona limekaa cha kubanga cha kubanga la kaka na dada pale. Kwa hiyo pira la kaka na dada Asha na Ashura, shamba la Bwana mbuzi wa Bwana zidi afunika madishi kule. Azam Energy kwa Mwaneji limemalizika huko. Huko wapi huko? Pemba huko. Kwa hiyo ni jinsi gani kwamba parede letu wa watoto wa Mudi wamelionea donge. Sasa ili waweze na wao kufanya parede la mchongo, watafanya fanyaje? Ndio kuongea na shoga yake. Hivi Azam hao niliocheza nao mimi kule Mwanza au Azam wengine? Maana sijajua, kwa sababu kwanza goli lenyewe za ndani, tena sio za ndani. Nilikuwa nachungulia chungulia mpira pale wakati parede linaendelea endelea hapa. Wamejifunga Azam wafunga madishi. Yaani watoto wa Mudi walikuwa wawezi wao kama wao kujifunga wawezi. Mwisho siku ikabidi Azam wafunga madishi wajikande wao wenyewe. Yaani Asha kampa Ashura. Yaani kombe hili kwamba Asha kampa Ashura. Si unaelewana sijui. Alafu kimwangalia Feitoto, ninavyomjua mimi Feitoto am professional. Leo hiyo kwenda kumtia mtu ngumi aka kitasa amegeuka mandonga yule. Kwa hiyo yote moja kwa moja ilikuwa ni mipango ya cha kubanga cha kubanga. Feitoto amtie mtu kitasa, apewe alimwe kadi nyekundu ili mradi apungue. Lakini hata hivyo haijalishi tulivyocheza kwenye nusu finali ya Mwanza kule. Azam wafunga madirisha hao walikuwa pungufu, sisi tumeenea, lakini ile pira walikuwa wanacheza pale Mwanza kule kama ameenea pira screen pira koni pale, lakini leo wamepungua, lakini wameonyesha madhaifu ya hali ya juu. Ila Azam FC mwenyewe bila kujijua kwamba kombe la shirikisho au ligi ya mabingwa kwamba linahitaji mwanaume kwa strong. Sasa Azam FC naambia anakwenda kushiriki kwa tiketi ya aina gani? Kamwachia shoga yake. Azam FC hajabeba makombe, anajimanya kachungu mzima. Leo unakwenda kumwachia mtoto wa Mode. Angalia mtoto wa Mode leo yani Azam amejifunga. Wewe niambie kama watoto wa Mode wana uwezo kweli? Mbona hawajafunga wao kama wao? Kwa mchezo wa leo ulikuwa na uchakubanga chakubanga ndani yake. Mimi mchezo wa funga madishi na wale watoto wa Mode sijawahi kuutilia maanani hata siku moja kaka. Leo alikutana shamba la Bwana Eli, mbuzi wa Bwana Eli, pipa na mfuniko, Asha na Ashura. Kama unavyoona wale kule Azam Energy kwa Mo Energy. Na ndio maana ameenda kutangazia na juisi masafa mbali huko. Kwa hiyo tuambie Azam FC kwa nani wale wafunga madishi wale. Mchezo waliocheza leo wewe utakubanga cha kubanga. Kiukweli mimi rais wa kike Tanzania sijapenda hata chembe. Wewe unakwendaje Feitoto naye mwenyewe anakwendaje kumtia mtu kitasa ili mradi apungue? Hata kupungua mbona Mwanza kwa walilimwa kadi nyekundu na walicheza kama meenea. Kwa hiyo leo ni mechi ya kaka na dada pale. Kwa hiyo tuseme washamaliza, haya waambieni waje afanye parade lao la mchongo, si kesho si kesho kutwa, lakini haiwezi kufika kwetu sisi parade la kimataifa ile kaka. Kaka.
Wanasema paredi la Irizar.
La Iliza. Iliza gani lile tata? Lile tata kaka, mimi kama ile gari kama kweli ni Iliza kweli. Si ligi kuu inakwenda kwanza mwezi wa 8 hapa. Lile Iliza lao, sio Iliza. Lile tata lao likitoboa da Morogoro bila kupumua, bila kupumzika, sijui Kibaha Chalinze Mlandizi humo. Litoboa Morogoro, nitwe Bobby. Ile mle hamna gari mle kaka. Used ile kaka haiwezi kutoboa Morogoro ile, hamna gari mle kaka. Haya, waambieni kama kwa na hela, waambieni achukue kama ile gari tuliloleta leo sisi ya kimataifa kutoka nchini Uganda pale. Hawawezi. Manene nene, si watu wanamka bandarini hapo. Mshuhudie makenda ile kwa mnajua watapakia kwenye nini? Kwenye zile kenda za kabechi watakwenda kuzichukua Kariakoo hapo. Nyinyi si kesho wanateremka hawa. Hapo nendeni mkawapokee, watakuja na fuso, watakuja na kenta, watakuja na kimbinyiko. Hapo. Watoto wa Mudi hawana parede kama la leo. Parede hili linafanya mabingwa wa nchi Dar es Salaam Yanga, unaona limeenda mjini. Nikiwa kama rais wa Tanzania, njooni mshuhudie fuso sasa atakao beba kombe la watoto wa Mudi. Yaani mafuso wanabeba kabechi, sijui bilinganya, pilipili hoho. Ndio nakwenda kupanda mle kwenye nani, kwa kombe litaenda kuingia mle kaka. Kwa hiyo waambieni Azam FC afunga madishi.
Na yameshakuwa makombe matatu.
Mchezo Mama, kombe lipi na kombe lipi? Yaani unahesabu na lile ngao nani lile la muungano ambao hata kafu alijui tena, sio kafu, nimeenda mbali. Mjumbe wa nyumba kumi wenyewe ile kombe alijui kaka. Waambieni sasa leo Azam kwa mfano angemkazia, angecheza pira pira ice cream kama lile.
Pila madishi. Wewe unafikiri mtoto wa Mudi tumwambie bwana kila mmoja anataka kashiriki kwa makombe aliyobeba. Ile kombe la nila muungano ile hivi CAF analitambua ile au FIFA anaitambua? Hata mjumbe wa nyumba kumi alijui. Sasa hayo makombe ambayo unaizungumzia, lile kombe lenyewe lile lingine la muungano ile alela mchongo. Kwanza ili kombe lenyewe alilobeba leo zidi afunga madishi. Kwanza lile kama nyama nyongeza tu, kwa sababu kombe ambalo linajulikana na CAF ile ligi. Hivyo kwani wewe una taarifa kama ile kombe la shirikisho ashalifutaga CAF kule? Halijulikani lile. Ili ambayo nimebeba mimi ili. Yaani hili ndio yani unabeba pande kubwa afu lile kama nyongeza tu. Yaani kama kifungashio. Yaani kama umeenda kununua mzigo, ili kombe la ligi kuu mzigo, alafu liwe kule kama kifungashio. Kwa hiyo tuambieni watoto wa Mode, hiki kombe chao cha mchongo na walipokutana na shoga yake yule. Sasa sikakamata nafasi ya pili kwenye ligi kuu. Sikakamata nafasi ya pili. Sasa tutakutana kwenye ngao ya jamii. Hapo kwenye ngao ya jamii nitakwenda kumuuliza zile sare mbili azipajapataje, na ile kombe la mchongo Zanzibar pale alipajapataje, na ile refari wa mchongo Mlima Pilipili kule Kenya kule naye alikujaje kujaje. Nimekwambia kwanza kubeba kombe lile la nyongeza kwa watoto wa Mode alipokutana na huyu nani shoga yake nani mfunga madishi, haijaniuma hata kidogo. Kombe lilikuwa leo kaka. Kwa hiyo mfunga madishi na mpira wake cha kubanga cha kubanga huo, mwambie atakuwa bebi makombe, atakuwa bebi makombe. Yaani Azam wanakwenda kufungwa na watoto wa Mode wenye timu mbovu, pira kombolela, pira gimbi, wachakalikaji. Kweli Azam kweli wameishiwa kaka, hawana maajabu yoyote kaka. Kwa hiyo tuwaambie sisi shughuli yetu tushaimaliza. Kesho nawakaribisha waandishi habari kwenye supu. Na wao kama anajiweza waambie wafanye pale lao na mafuta akabeba kabechi. Waambieni na wao waandae supu kama anaweza. Waweze wapi? Wamekutana Asha na Ashura, pipa na mfuniko, shamba la Bwana Heri. Ya unatoa mfuko unaingiza mfuko unasema kwamba una hela.
Kauli ya Engineer Hersi ina maana gani kwako?
Nataka tumejiibia.
Mwakani tutabeba tena, na anasema ya kwamba mtafanya usajili mkubwa kwelikweli.
Naweza nikasema unajua kwa nini anasema tunabeba tena? Kwa sababu kati ya msimu ambao watu wengi walijua kabisa msimu huu tunakwenda kupoteza kombe la Golden Leaf, na hasa tulipopoteza ile kombe la FA watu wakakata matumaini pale. Lakini unaona tumekwenda kubeba humo humo kwenye njia ngumu, wazungu wanapenda kuita the hard way, tumebeba humo humo. Sasa kama msimu huu ambao ulikuwa na fitina nyingi, filigisu nyingi, lakini tumebeba humo humo. Lakini sasa msimu ujao tuna kikosi imara na tushajua kabisa adui yetu nani na anaweza kufanya fitina ya aina gani huko mbele mbele huko. Baba, usajili unaokwenda kufanya msimu ujao ni tishio. Yaani msimu ujao ugali wa moto, mboga ya moto. Na ndio maana hata gari bwana kwambia Yanga bingwa. Yaani hana mambo mengi, Yanga bingwa. Yaani ubingwa tena. Kwa hiyo hata msimu ujao waambie tunabeba tena. Ligi kuu Tanzania bara safari hizi nimebeba. Msimu uliopita nimebeba kwa pointi 1. Msimu huu nimebeba kwa pointi 2. Sasa msimu ujao hatutofika mwishoni huku tukaanza kutazamana, watoto wa Mudi wakaanza kuwashangilia mara sijui TRA, mara Azam, mara JKT. Msimu ujao na kwenda kumaliza shughuli mzunguko wa ngapi? Mzunguko wa kwanza tu pia Yanga bingwa 2026 27. Tunataka tubebe mara 10, hizi tumebeba mara 5 ambao watoto wa Mudi walikuwa wataki tutangaza kombe la Golden Leaf. Sasa msimu ujao tunatangaza tena na tena na tena na tena. Nimekwambia bado mara 5. Si tumetangaza mara 5. Sasa tunakwenda kutangaza mara 5 nyingine, yani mara 10, yani mpaka maji waite po. Hata ile kombe la FA lenyewe msimu ujao tunarudisha nyumbani. Mfunga madishi mimi nilimuuliza Mwanza kule, unamweza mtoto wa Mudi? Akasema mimi namuweza. Leo anaenda kumgea kombe akanikera. Sasa huyu mfunga madishi yule wake nikutana naye kwenye ligi kuu Tanzania bara msimu nitamgonga kweli kweli. Nitamuuliza kombe la nani alininyang'anyaje Mwanza, nitamuuliza sasa kwenye ligi kuu amepataje pata alipata leo alipata alipataje. Sasa msimu ujao mfunga madishi na kwenda kumuuliza kwa nini ulimgea shoga wako kombe la Golden Leaf la yani la CRDB? Yaani unamgea mtoto wa Mudi mwenye achakalikaji pira gimbi. Mimi nilikuwa najua leo mfunga madishi na mimi mwenyewe nilikuwa nani shabiki wa Azam wa mchongo. Kumbe Azam wenyewe wale wanaenda kumgea mtoto wa Mudi kombe. Mwisho wa siku kitatupiga pepe. Na leo atatema mimate leo na kikombe chao cha mchongo. Leo atatema mimate ndio ile ile nakwambia Simba kapata mimba. Mate mji mzima na kweli ni mate linaanza kuloa muda si mrefu.
Mzee Utopolo, kauli ya Max Nzengeli kwako inaleta tafsiri gani?
Lakini
Kwamba mambo ya uwanjani muwaachie wao, lakini ya nje ya uwanja mshughulike nayo nyie.
Yani nje ya yani ndani ya uwanja wao watakwenda kupambana na mpinzani ambao tunacheza naye. Yani ndio anamaanisha hivyo. Yani ndani ya uwanja tuwaachie, kwa sababu hakuna shabiki anayeweza kuruhusiwa kuingia kwenye pitch pale. Yani wakiwa wachezaji 11, ina maana wao watapambana na huyo na hawa wapinzani ambao wapo 11. Hao tunawaachia kina Max Nzengeli pamoja na kina Allan Okello. Nje ya uwanja ina maana goma unaambia haliwezi kunoga bila kusherehesha sherehesha. Yaani mambo ya uwanja, maana watu wanaweza kufikiria mambo ya babu wakatawile, hakuna. Yaani hayo mambo mambo ya ukinyemba hakuna, sio mambo ya ukinyemba.
Kinyembo na
Bali kina yani yule alikuwa na si mashabiki wanachama.
Kila anapocheza timu yetu popote ilipo, tuendelee kuwasupport na tuwape hamasa. Unajua mchezaji anapokuwa kwenye pitch pale, anapopigana na mpinzani pale, kila kinyanyua macho anaona, anatuona, tunasema piga hao, naye mwenyewe morali unampanda. Ndio mchezo kuna. Kwani hata kwenye mechi ambazo unaona ya KMC unaona tulivyojaa pale, tukianikiza wale na TRA kina Shabwedo wapigike, unaona tulivyojaa pale, tulivyokwenda kule wapi kule JKT Mbweni kule kwenye mananasi kule tukawaanikiza tena, basi unaona kombe hili hapa. Kwa hiyo shabiki ni namba 12 uwanjani, shabiki ni chachu uwanjani kumpa hamasa mchezaji. Kwa hiyo Max Nzengeli wasije maana watoto muda achelewa kusema oh, mbona kasema vile kwamba nje ya uwanja tunaacha sio mambo ya tawi ya kwa babu, mambo ya kunyemba. Yani sisi twende kila ilipo tuseme na sisi tupo tena, hanikizi tuko kwenye majukwaa pale tunapiga, unaambiwa kama ni ngoma mavuvu zetu tunapuliza kweli kweli kaka. Na ni kweli msimu ujao icheza ngao ya jamii kwanza, wiki ya mwananchi. Yani vibe tunakwenda nao kuanzia hiyo ngao ya jamii, basi msimu mzima 2026 27 ni mwendo wa kubanjuka tu mpaka tunakwenda kutangaza kombe la ligi kuu tena kwa mara sita. Watoto wa Mungu tunataka tubebe makombe mpaka wahame nchi hii, mpaka waione ya moto kaka. Kwa hiyo Max Nzengeli anatusii mashabiki na wanachama, msimu utakapoanza 26 27 kwamba twende uwanjani kwa wingi. Hiyo kwanza imeisha. Hata mimi rais wa Tanzania nitaendelea bwana, ila leo wafunga madishi na nani yule mtoto wa Mode shamba la bwana Eli mbuza bwana Eli, yani mwaneji kwa Azam mwaneji wamepeana makombe, ila Azam tukutane msimu ujao.
Nikushukuru sana mzee Utopolo.